Bismillah, alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi yetu ya wiki hii ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alimjia mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema na kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam swali, akasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, katika watu wote nani anaye haki zaidi juu yangu nimpe wakati wangu na muda wangu na nimhudumie? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ummuk, mamako. Qala thumma man, kisha nani baada hapo? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thumma ummuk, baada hapo mamako. Qala thumma man, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thumma ummuk. Qala thumma man, akauliza mara nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thumma abuk. Hadith rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim fi sahih. Ndugu Muislamu, katika hadithi hii tupata funzo ya kwamba ikiwa kuna watu tutakana tuwapatie muda wetu na tuwahudumie na tukae nao zaidi na tutumie nguvu zetu zaidi kwao kwa kuwahudumia kwa hali na mali, hakuna ambaye ana haki zaidi kuliko mama na baba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mama daraja na amempatia baba daraja, na mama amepewa daraja ya juu kuliko daraja ya baba. Ahibati fillah, tufahamu ya kwamba hii hadithi haimaanishi ya kwamba baba asisikizwe wala baba asihudumiwe. La, wote wawili wana haki juu yetu, japokuwa mama ana haki zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.